Ana story yake ya maisha.
Ndio.
Tupitishe kwenye story moja ambayo ilishai wewe kukukatisha tamaa kabisa. Ukasema mimi bana, haya mambo au haya maisha mimi natamani hata kufa.
Kitu ambacho sitokuja kusahau katika maisha yangu. Yaani kitu ambacho siwezi kufanya tena na wala kujirudia.
Mm.
Kufanya vibao kata.
Kufanya vibao kata.
Yes.
Mm, maskini.
Vibao kata ilikuwaje? Lakini kama kuna maneno magumu unatakiwa uyavishe vishe nguo au vibana.
So siwezi kuongea vitu ambavyo vimeshapitaga. Kweli ni vigumu vinini, lakini ni mambo tu ya kawaida.
Mm.
Yaani siwezi kurudia kufanya upumbavu huo.
Ilikuwaje?
Mwaka sisi tumefungiwa, sisi tulikuwa matoga sisi. Tulikaa sana sana ndani. Kwa sababu ya vibao kata. Walisema kuna watoto ambao wameharibika kwa, yaani ambao hata tuwajui, ambao walikuwa wanacheza vibao kata kwa wanajiachia, wanacheza sijui chupa, yaani wanacheza wakacheza wakavua nguo, wakaonyesha maumbile yao ambao hata tuwajui kabisa.
Mm.
Ila akasema sisi ndio watoto wetu, tunawajua.
Mm.
Kwa hiyo tukakaa ndani, yani ni kitu ambacho siwezi hata nipewe milioni 100 kufanya kibao kata siwezi.
Mm.
Nasikia wakati uko lock up ulikuwa unalia hatari.
Hapana, sijawahi kulia siku moja. Kuna watu wamelia siwataji, yani sijawahi kulia.
Umelia. Mimi nimesikia story zako Nana bana.
Najizatiti.
Ulikuwa yani muda wote kilio, kula uli.
Najizatiti balani kulia silini na kula masaa ndio maana nenepeana. Yaani
Ndo
Na walikukuta wapi sio kuja kukamata?
siogopi. Nilikuwa kwenye birthday na jike huko Kinondoni.
Wakawakuteni wote wawili.
Mimi na yeye wawili, ila sasa kila mmoja alichukuliwa kivyake.
kamata panda kwenye kalandinga.
Kamati hivyo.
Mm.
Alafu bahati nzuri tulikuwa tunakula vizuri, tunakaa vizuri. Japo tulikuwa tu sehemu ambayo ambaki kwa tuna enjoy kwa kifupi.
Hamwezi kuenjoy wewe.
Yaani
Uko lock up una enjoy.
Mm.
hujanielewa.
Mm.
Yaani uyaoni tu, yaani mambo yako tu hayaendi.
Uyaoni mambo ya nje.
Ila kama kule kula kila yani mpaka juice za box, mpaka za maembe, kila kitu.
Pizza zinakuja kama kawa.
Yaani sisi ambao tu tukachotaka tu tukanywa.
Nasikia jike shupa naye kilio muda wote. Zinakuja pizza lakini hata haelewi.
Ile kwa mwanza mwanae.
Hata si mara unamweka Jux, mara umesema Ben Pondo Baba K, na una status zako. Sasa unanichanganya mdogo wangu, mimi sielewi shemeji yangu nani mwenye huo ujauzito. Maana ulishakuona umemposti Ben Pondo unamuita Baba K. Mm.
Aha. Twende.
Nani sasa mhusika?
Oh, mtihani. Japo sio mtihani sana, kawaida.
Mm.
Ukweli ni upi? Nani ni nani?
Ukweli kabisa, ukweli kabisa. Hebu tuendelee na mengine.
Mimi natamani kujua maana Amos tufanyie Amos tufanyie hisani hapo.
Hata mimi unajua umenitamanisha unajua.
Nina status yako nime screenshot, umeandika bi wangu, Disemba yangu, afu kaandika roho yangu, au ukaandika Baba K wangu, umemposti Bernard, Ben Paul. Lakini baadaye ukamposti Jux yule mdogo wake. Ukaandika roho.
Jux ni kakaangu.
Jux ni kaka yako. Na Beni,
Ben Paul bana.
maana umeandika kabisa Baba K wangu. Na wewe mjamzito.
Baba Kijacho.
Sasa ni kweli ndio Baba K?
Si useme udugu.
Jamani.
Mm?
Silete ubabai. Silete ubabai. Hebu tuambie ukweli kuhusiana na hilo.
Au ndo unamtaka yeye hana maana, hana time hizo, kwa maana unaona aibu, sio ukasema ukatoa boko hapa akaja kukudhalilisha.
Na Nana akimtaka mtu.
Yaani mimi nimtake nani?
Yaani kwamba unamtaka Beni ndio maana
Ben Paul
Mimi nimtake Beni.
kwa sasa mbona useme kama kweli?
Kwa kifupi namheshimu, lakini kumtaka siwezi.
Mm. Uliwahi kumposti ukaandika Baba K wangu.
ilikuwaje?
Ni Baba K.
Hii hapa na wewe ni
Ni Baba K.
Baba Kijacho.
Ni Baba K.
Unatarajia kuzaa naye watoto wangapi? Kama yeye ni Baba K.
Kwa kifupi Beni ni mtu wangu muda mrefu na miaka naye hata 4 nyuma Ben Paul.
Mm. Uko naye kwenye mahusiano.
Nipo naye kwenye mahusiano. Japo sasa hivi hatupo sawa.
Mm. Mm.
Yaani tumegombana kabisa.
Ila hii mimba yake itabaki kuwa yake na siitoi.
Ina miezi Ina miezi mingapi?
Na nazaa naye. Ina miezi 4.
Na Faisal?
Nani?
Faisal.
Nani?
Faisal.
Ndo nani?
Kadinda.
Hebu tuache hizo story. Mimi bwana wangu ni Benipo. Japo tumegombana, tutaongea, nimefanya interview ile ya kina Juma. Yaani hatupo sawa. Kwa kifupi.
Kwa hiyo Beni alikuwa anataka ile iwe kimya kimya.
Haiwezi kuwa kimya, haiwezi kuwa kimya. Yaani mwenyewe mwenyewe anapenda mambo bana. Tumegombana kwa vitu vingine, kuna vitu ambavyo viliongeleka ambavyo havielewi, ambavyo havijavipenda.
Uliposema kwamba unatongozwa DM na msanii mkubwa tu.
Ila sio kuhusu mimba.
Ndio hicho hicho alichokasirika.
Zile DM ambazo zimeonyesha za Alikiba, sio msanii mkubwa, sio ni Alikiba. Zile DM mimi nilizizoom za Alikiba. Kwa kila mtu aliziona na sio mara ya kwanza kuzizoom. Kwa hiyo Zipo Instagram.
Na hapo unazo.
Yaani mimi kaka. Mliona yani wamezizoom kabisa. Yani zipo Instagram.
Hebu nizione.
Ameni block juzi Instagram. Siku nikuoneshe.
Baada ya wewe kusema kwamba anakutaka.
Yaani ameona anamchafua kila interview ninayofanya namchafua yeye.
Na kwa nini uliamua sasa kuweka hadharani? Kwani wewe unatongozwa na wengi?
Hapana, mimi simtaki.
Umtaki Alikiba.
Ungemwambia tu. Kikawaida.
Wewe unatongozwa na wengi, wengine unawakataa, wengine unawakubali. Sasa unamwambia chini ya carpet.
Nishamwambia ile asikie, alikuwa asikii.
Na kwa nini ulimkataa Alikiba? Ni msanii mkubwa, ana hela, anaweza kukuhudumia, anakupa kiki.
Cheusi yangu.
Sio shida zako.
Yampenda.
Na okay. Na alivyokublock wewe umeipokeaje?
Na kaniangalia hapa maana yaani sio kawaida yake kunitoa, kuniweka block na kunitoa.
Yaani ni kawaida yake.
Yes, amenitoa block.
Saizi kakutoa.
Yep. Amenitoa block. Ngoja nikijemona hapa kitu kama ame delete.
Okay.
Yes.
Kwa amedelete zile chat zenu.
Yes, lakini zinarudi Instagram, unajua tembea kurudi. Hata mwanzo pia alidelete afu zikarudi. Ya hapa akaa mwezi miezi ngapi zinarudi tena. Lazima zirudi hizi message.
Sawa.
Sababu ndo kawaida yake.
Tunaachana na hicho cha Alikiba, au sio bana? Mimi nataka ni
Tunaenda kushoot. Mimi nakumbuka hiyo siku nilikuwa nina mimba.
We mjamzito.
Nilikuwa mjamzito.
Wa nani mjamzito huo? Mambo yasiwe mengi hapa. Hujalogwa, hujalogwa na Mapozi, hujalogwa.
Nilikuwa mjamzito, nakumbuka ndo tunaendelea.
Ya nani? Si ndio tuambie alikuwa ujauzito ulikuwa wa nani? Si story bana.
Na hizo tunaendelea. Nilikuwa mjamzito, kwa hiyo Queen Darleen
Ngoja kwanza tunaenda huko kote. Ya nani?
ndo tunaendelea sasa, nitaelezea kila kitu.
Au Wabanzo
Sawa.
Acha mapepo
Junior.
Sawa.
bro. Nikawa na mimba, nikamwambia mimi sitaweza kucheza, nikamwambia Queen Darleen. Darleen ndio anajua kila kitu kuhusu ujauzito, kuhusu nini, kuhusu mimba yangu.
Queen Darleen
Mpaka huyo mtu ambaye nilikuwa date naye, na yeye ndo aliniunganisha naye.
ni nani? Yaani ni kwa hiyo Queen Darleen ndio alikuunganisha.
Queen Darleen ndo alikuunganisha.
Na huyo mwanaume.
Okay. Alikuwa kibopa au mtu wa kawaida tu?
Umeona? Ni mtu mkubwa mkubwa tu.
Jamani, Queen Darleen naye ana mambo.
Umeona? Basi akaniambia nenda kacheze. Mimi nikanakataa, nenda kacheze, nikanakataa kabisa nikacheze. Kufika pale
Huku na ujauzito.
kufika pale nikasema sichezi staili yoyote. Nikawatikisia maziwa.
Wewe.
Mpaka na hata kwenye juzi vinoji kina Juma kile kipande akakionyesha. Cha nasema nawe. Kimejaa kipande changu mimi kili trends.
Nilikuona.
Yaani Diamond anakiposti muda wote, masaa 24 kilikuwa. Bado kipande ambacho kilikuwa kinapendwa na watu. Basi mimi
Umekunja goti kwenye mchanga, unatikisa
nikakunja goti kwenye mchanga nikatikisa maziwa. Basi mimi nikawa kutoka hapo nakumbuka sikufanya tena mambo ya kucheza, nikaachaga kabisa.
Ulikuwa na balaa?
Nilikuwa nina mimba. Basi kutoka hapo nikaacha kila kitu, tukawa nimetulia. Bahati mbaya ndio mimba ikawa bahati mbaya imeharibika. Kwa hiyo nikawa tena
Sio pita huku ya makabila kwamba uliharibu.
pita huku Mimba yangu ilikuwa eneo mitego.
Nay wa Mitego. Kumbe Nay wa Mitego bana ndo alikuwa anapumzika.
Hamna siri, yani hamna siri. Kwa kifupi mimi najiamini afu siogopi lolote. Siogopi dudu wala menti.
Hatari.
Yaani siogopi chochote kile.
Kazi leo.
Wewe saizi mngekuwa na mtoto
Nimejizatiti.
Kwa wakati
kama mtoto angekuwa yani kama
Sio mtoto, watoto mapacha.
walikuwa mapacha.
Yes.
Hatari sana. Jamani, noma.
na
Nay aliposikia mimba yako imeharibika, alifanyaje Nay?
anapenda watoto.
Na alikuwa anatarajia mapacha watoto wawili.
Mimi nashukuru Nay alikubali mimba. Alikuwa ni mtu wangu kabisa, hadi kwa bibi yangu hapo Sinza naenda anapeleka huduma. Mambo ya mjini ya kutembea tembea, kupita pita nini, yani ile mambo ya bulukushani za mjini. Basi nikakutana kwenye makundi huko.
Baadaye ikawa nini? Ikawa mwanaume sio hiyo, unajua sina ile mkusanya marafiki. Nimeenda huko Kinondoni nikakutana na Jike Shupa, oh, mambo mengi yakawa kabisa.
Kwa Jike Shupa ndo alikutanisha naye.
Yaani mambo gani?
Eh?
Jike Shupa ndo alikwambia Nay sio mwanaume.
Yaani
Yaani ni hesa, unajua tena ehe. Basi
Jike Shupa naye kakujaza.
kuja nikajazika. Basi ndio hivyo.
Ukaona bora nitoe tu.
Ndio wewe pita huku. Bila wakabia.
Piga kelele kwa pita huku yake.
Wewe.
Wewe.
Bana noma sana na Nana Mapozi ni mmoja kati ya watu ambao ashai kusema bana, au sema na
Wewe basi.
Kama mmefanana wakati mpaka hairstyle kucheza, sijui kitu gani, kope, yani hivyo hivyo mapozi.
Kope, mavazi.
urefu
Kwa nini mnakataa kwamba hamjafanana na Masha?
Mimi najua kama sijafanana na mtu ujue. Najua kama nifanana na Nicki Minaj.
Nicki Minaj tena.
Yes. Kwa hiyo yani yeye anafananishwa na mimi, sio mimi nafananishwa na yeye.
Piga kelele kwa miki yake. Kwa hiyo yani Masha anafanana na wewe.
Yaani yeye anafananishwa na mimi. Yaani yeye anafananishwa na mimi, sio mimi nafanana na yeye.
Mbona watu wanasema kwamba bana ukimwona Nana Mapozi na Masha Love au sema hao ni mapacha kabisa bana.
Na umetumia kiasi gani kubondi hiyo nywele?
Wanaofanana kwa kila kitu.
Yenyewe ndio Aisha hata sio bei.
Inavulika?
Hii nimeibond.
Inavulika?
Nimeibondi yaani muda sio mrefu. Sasa kuvulika hapa itakuwa kidogo kazi.
Ningekuwa inavulika nilikuwa natamani uvue ili watu watuelewe.
Alivuliki kwa kweli. Nimelibondi asubuhi, kwa kuvua hapa itakuwa mtihani.
Ni ngumu.
Nikaika.
Ya labda si niwaoneshe hivi wataelewa hivi. Yaani hivi.
Umeona hiyo nywele akiweka eh? Akiitoa basi ukimuona kama Masha mbele huko eh.
Hatari. Geuka hivi kwenye kamera. Unaona nywele yake hii bana.
Mama sijafanana na mtu.
Si Masha kabisa huyo hapa rafiki yangu.
Mimi ndo nafananishwa na watu.
Hebu ngoja.
Mimi nafananishwa na watu. Sifanana na mtu yoyote.
Huyu si Masha kabisa huyu.
Akigeuka kichwa kichogo.
Mimi nafananishwa na watu. Mimi mfano na mimi pacha wangu ni Nicki Minaj.
Nicki Minaj.
Kila anapoenda, kila anapita, oh, fana Nicki Minaj. Sasa na mtu. Mimi pacha wangu Nicki Minaj.
Unatumia simu ya
Siwezi.
Konde Boy Kiba.
Aha. Nini?
Konde Boy au Kiba?
Konde Boy au Kiba? Konde Boy.
Kwa nini Konde Boy?
Kwa nini Konde Boy? Konde Boy kwa kifupi, Konde Boy ni mshikaji wangu.
Kifua chake kile.
Yaani hatujawahi kugombana. Na hatujawahi kugombana.
Nandy au Zuchu?
Zuchu.
Kwa nini sio Nandy?
Zuchu, nimechagua.
Kwa nini sio Nandy?
Si mnaambia nichague ni Zuchu.
Sawa Zuchu, kwa nini sio Nandy?
Zuchu ndo mtu ambaye nampenda, namkubali.
Kwa nini sio Nandy? Imekuwa Zuchu.
Nampenda Zuchu. Anajua kuimba.
Ina maana Nandy humpendi?
Nampenda ila kuna tofauti kati ya 100% na Zuchu 100%, Nandy 20%.
Ni asilimia zake ndogo sana.
Wanjara au Jike Shupa?
Jike Shupa.
Kwa nini sio Wanjala?
Kuna tofauti hapa pia.
Lakini Jike Shupa simejuana naye juzi juzi. Wanjala si kitambo.
Wewe umejuaje yani?
Umetuambia kakabisha kwenye kibao kata.
Simetuambia.
Jike Wanjala ana muda wake, Wanjala ana asilimia zake, Jike ana asilimia zake. Unajua kuna ile wewe unaweza ukakaa na mtu hata miaka 10. Alafu akaja mtu ukakaa naye mwaka tu. Mwaka tu kaishi naye. Wewe hapo wewe unaweza ukaishi na mtu miaka 10. Ila akaja ule wa mwaka akawa ukasema kwa nini alichelewa? Sio kama Wanjala labda amenikosea, hajawahi. Nampenda sana sana sana. Ni mtu ambaye nina bondi naye kubwa, ila hatukuwa ni miaka tupo na Wanjala hatukuwa tunakaa, sijui tunakaa tunaongea kidogo, lakini yaani tunakaa ni marafiki, ni kama mama, lakini tulikuwa hatukai hivi vitu kushauriana vitu. Yaani kuna ile sijafikia, nilikuwa sikufikia stage ambayo nikiwa tatizo namwambia, kama vile Jike kwa shida ananiambia mimi. Yaani mimi na yeye tuna siri kubwa ambayo Jike mimi anaweza kunichafua na mimi naweza kumchafua. Sasa tuna Wanjala mimi sijui mambo yake mengi, siyajui.
Tunamaliza Nay au Aslay?
Aslay.
Kwa nini Aslay?
Aslay.
Bado mpo pamoja eh?
Hapana, tuko pamoja.
Napasha viporo.
Hapana.
Naye ukimpigiaga simu unasemaje?
Naye ameniblock kote.
Hajawahi kukumbuka yani.
Yaani naye ameniblock kote. Mara mwisho nakumbuka nilikutana naye pale Sinza. Nilikuwa napita, nipo kwenye gari yeye pale kwenye studio yake pale.
Akakuita.
Afu
Nilikuwa napita pale, kuna watoto wake wakaniona nikawasalimia. Yeye kuna kitu alitamka yani cha matusi, kwa siwezi kukiongea. Yaani bado hatupo sawa mimi naye.
kwa hiyo
Ulikuwa mwalimu wa Mashalavu kwenye mambo yenu ya kutingisha tingisha.
Ni kweli.
Ilikuwaje?
Ilikuwa tuseme nyimbo ile anasema naye Diamond ilitoka 2000 na ngapi? Ni muda kidogo, lakini kwa kifupi mimi nimezaliwa mjini. Mimi sina mkoa bro.
Kwa hiyo Masha akazaliwa kijijini.
Of course yeye naona kama kahamia, mimi ni mtoto wa mjini. Yaani mimi ni mtoto wa mji huu, sio mtoto wa watoto wa mjini ndio wale ambao wanatoka huko.
Sio wakuja.
Ndio watoto wa mjini. Ila mimi mtoto wa mji huu. Sababu mimi ni Mzaramo.
Kweli mtoto mjini.
Mimi ni Mzaramo. Kwetu Mwananyamala tuna nyumba sio chini ya 100. Babu yangu mzaa baba kaacha nyumba za ulisi kama zote. Kwa sababu yeye ndo mzao Mwananyamala.
kama unamiliki nyumba ya urithi piga kelele.
Na yeye ndo anakaribisha watu Mwananyamala.
Wewe.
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 Umeelewa? Kwenye nyumba za ulisi. Yaani hapo ukiacha na kusema kujitegemea kwa na makwetu viwanja vyetu, lakini babu yangu ana nyumba za ulisi kama zote Mwananyamala.
Nana Mapozi.
Kaziacha. Kwa hiyo mimi nimezaliwa Mwananyamala, nimekulia Mwananyamala. Bibi yangu mzaa mama ipo hapo sasa mapambano. Hapo kwa tuna nyumba kama yani kama zote huko kama uchafu. Bibi yangu mzaa mama mimi hapa nizaa.
Chezea Nana
Mzaa mama yangu.
Kwa kweli mtoto wa mjini.
Hujalogwa Nana, hujalogwa.
Sijalogwa wala sijachezea. Kwanza mganga ni naye natamba naye muda wote.
Wewe tena.
Nani?
Mganga wangu ni naye.
Wewe tena.
Yaani mganga ni naye, natamba naye, naamka naye, nalala naye.
Hatari.
Piga kelele kwa mganga wake.
Mganga.
Yeah.
Wewe.
Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mji huu. Sina mkoa, mkoa wangu ni Zanzibar. Mama yangu kazaliwa, mama yangu ni Mzanzibari.
Kwa hiyo na wewe pia ni Mzanzibari.
Mama yangu ni Mzanzibari, baba yangu ni Mzaramo.
Kwa hiyo kuna udugu udugu hapo na Zuchu.
Yes. Ah, nimesoma naye chuo.
Sini kweli?
Nimesoma naye chuo Zanzibar. Niko Tunungwi, yeye kwa kukopo, niko Tujang'ombe, yeye kwa kukopo wapi pale? Magorofa nini haya? Kuna apartment mpya huko. Na Koani. Koani kule kwao, Koani na Jang'ombe kama hapa na Mwananyamala.
Zuchu alikuwa ni mtu wa aina gani kipindi kile ambacho mnasoma naye chuo?
Zuchu ni tokea mdogo. Hana shida wala hana maneno mengi. Na mama yake mimi nikitoka kwetu lazima niende kwa mama yake.
Khadija Kopa huyo.
Khadija Kopa mimi kanilea. Ndio maana mpaka leo kokote mwanangu mwanangu. Kwa sababu Khadija Kopa kwa Mwananyamala hapo kwa Kopa. Na kwetu pia sio mbali.
Hatari.
Watembea tuko miguu.
Chezea watoto wa mjini wewe.
Kwa hiyo mimi ile nyimbo ya Diamond inatoka.
Sasa nasema nawe.
Sisi tumetafutwa na Diamond mwenyewe, ametutafuta sisi.
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Tukawa tupatikani, nakumbuka tulikuwa tumeenda kushoot video ya AT.
Video ya tulikuwa tunashoot sijazoea ya.
Ya AT. Tunashoot. Sasa mimi anatafuta Diamond tunashoot. Nikamwambia kesho tupo free. Kesho tukatupokea simu, Alimaki Mwana hapajua mpaka kwetu.
Kwa hiyo mlimkazia Diamond mkampokee simu yake.
Ni kazi. Sasa yaani tulikuwa tumelala tumechoka.
Au ndio kama jina linavyosema kama lazima uwe na mapozi kidogo thamani iongezeke au vipi bana?
Yaani ni kazi tulikuwa tumechoka. Kwa hiyo Alimaki Mwana akaja akanifuata hadi kwetu, akaniamsha, nikawachukua wenzangu. Tukaenda kushoot ile video nasema naye.